Likulli shay'in dalilun, likulli shay'in dalilun, wa likulli iddi'ai burhanun, wa likulli haqiqatin fil batini atharun wa burhanun, wa yatajalla dhalika fi dhahiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah.
Sallallahu
Salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Ayuha al-ikhwatul kiram, min jumlat kalami rasulillah
alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam qawluhu ya ahla ad-diyar, assalamu alaykum ahla ad-diyar, assalamu alaykum ahla ad-diyar. Min jumlat kalami rasulillah sallallahu alayhi wasallam qawluhu assalamu alaykum ahla ad-diyar min almu'minin wal mu'minat, nas'alullaha lana wa lakumul afiyah. Ndugu zangu, hadhara imetulia na imependeza kwa kuwa wenyewe wenye hadhara wapo. Niwaambieni kwamba katika jumla ya maneno ya Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
ni kuwatakia amani watu waliomo makaburini, lakini pia kuwatakia amani walio juu ya mgongo wa ardhi.
Dhahiri. Amin.
Amani tunaipataje? Amani tunaweza tukaipata vipi? Weka mfukoni hilo. Yaani amani tunaweza tukaipata vipi? Hilo weka mfukoni, majibu utayapeleka moyoni. Lakini amani ni kitu muhimu sana, na wakutuelezea jambo la amani namna ilivyokuwa na umuhimu katika jamii wako, na katika jumla ya hao ni mheshimiwa na bwana wetu huyu, mwalimu wetu, fahari yetu, Sheikh Yusuf Kidago. Sina mengi ya kusema kwa sababu waelezaji wa mambo kama haya wapo. Mimi nitoe nafasi hii nimpe mwenyewe kwa sababu najua taratibu zake zilivyo. Tafadhali habibi.
Ni bora ya dhikri kuliko zote ni Qur'an.
Dhahir.
Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub.
Dhahir. Salieni Mtume bwana.
Wale ambao walioamini na zikawa zatulizana nyoyo zao bidhikrillah, kwa sababu ya dhikrillah. Addu'a ni katika dhikrillah. Hii kumtaja Mungu kwa majina yake ni katika dhikrillah. Hata swala ya Mtume ni dhikri na Qur'ani ni dhikri.
Allah.
Inaposomwa Qur'ani kwapatikana utulivu. Mwisho akatanabahisha, akawaamsha waliolala kwa Kwa hiyo adatu tambihi, sio ala ikitumika hii, maana yake watu wengi wanaghafilika na jambo hili. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Na Ibn Hisham katika moja ya vitabu vyake nimekisoma akisema kwamba unapoiona ala, jua kuna mambo mawili: ima watu wameghafilika na jambo, au jambo linalokuja mbele watu ni wepesi sana kughafilika nalo. Kwa hiyo hii ala inaambia kwamba katika jambo la kuendea mbio zaidi ni lile lilotajwa mbele. Kwa hiyo ala bidhikrillahi tatma'innul qulub ina maana kwa maneno ya Ibn Hisham. Utajo wa Mungu ni kitu kinachosahaulika sana haraka, watu wanaachana nacho haraka. Kwa hiyo Qur'ani unaona inafanya kazi ya amani, na hii ni amani ya kisaikolojia. Na ukishaambiwa kwamba tatma'innul qulub, hutuliza nyoyo, nyoyo za paparika pale panapokosekana qadari, imanu bil qadari. Usipoamini, usipokuwa na hii kuamini qadari, kila jambo litakuwa la uvuruga vuruga moyo. Watu wengi wako kwenye stress. Mwenyezi Mungu azidi kuutia nuru mji huu
Allahumma amin.
na watu wa mji huu na waliokuwa pembezoni mwa mji huu.
Amin ya Rabb.
La pili, nawashukuru walio nitakia kheri ya kufika katika mji huu. Mwenyezi Mungu awabarikie sana. Tunao warathatul anbiya ambao Mtume mwenyewe amewasifu akawaadhimisha sana, akawaqaid kwamba wao ni warathatul anbiya, wanawazuoni,
Tahir.
akisema al-ulamau warathatul anbiya, wanawazuoni ni mawarithi wa mitume.
Allahumma salli ala Muhammad. Sallieni Mtume. Allahumma salli ala
Tena lam yuwarithu dinaran wala dirhama innahum warathu ilma, warathu ilma, kwamba hawakurithi dinari wala dirham, wamerithi ilmu.
Tahir. Allah.
Si kila mwanawazuoni, si kila aliyesoma, si kila mwenye ilmu, lakini huyo mwenye ilmu aliyeishiriwa hapo na hiyo alifu na lam ni lamul kamal, lamul kamali, lam ya istighraqi jamii sifati, ambayo imekusanya sifa zote. Mwanazuoni aliyekuwa kamili mbele ya Allah ni katika warathatul anbiya, ni mawarithi wa Mtume.
Amina.
Sheikh Shaban anafahamika makamu yake na silsila yake, na ni mmoja katika wachache ambao umri wake umechakaa katika dini.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mungu azidi kumpa afya njema.
Amina, amina ya Rabb.
Sheikh Talha kazi zake, makamu yake, anafahamika katika ilmu, katika dini, na umri wake waendelea kuchakaa katika dini. Najua hizi umri zetu lazima zichakae. Muhimu tu tafuta umri wako uchakae kwenye jambo gani.
Naam.
Sheikh Rajab Kiungiza ambaye kafanya kazi kubwa katika dini na anaendelea kuhuisha dini,
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu azidi kumpa kheri.
Mashaallah.
Kina Sheikh Bashir wanaendelea na kazi hiyo.
Sheikh Adinani na wengine wote. Mwenyezi Mungu awabarikie sana. Sheikh Abdul Aziz amenichomekea swala la amani. Amani, ndugu zangu, msingi wake ni hili lililofanyika hapa.
Allah
Msingi mkubwa wa amani ni mambo mawili: kushikamana na Qur'ani na kushikamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani kwa vipi? Ukisoma Sahihi al-Bukhari
Allah
kuna mlango maalum ambao unaitwa babu nuzulil malaikati wasakinati inda qiraati al-Qur'an.
Allah,
Mlango kama huo umo kwenye Sahihi al-Bukhari, umo kwenye Sahihi Muslim, kwamba malaika hushuka Qur'ani inaposomwa,
Dhahir,
lakini si malaika tu, na asakina, utulivu.
subhanallah, dhahir shahir.
Na Qur'ani ikisomwa zipo dalili. Nilikuwa namtazama yule kondoo pale wakati Qur'ani inaposomwa,
Allahumma salli ala Muhammad.
nikakumbuka kisa cha Usaid ibn Hudhair, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa cha Usaid ibn Hudhair pale alipokuwa akimuonea huruma mwanaye Yahya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mswalieni mtume bwana. Shehe, ngoja bwana. Tujitahidi kupenda walimu, tupende mashehe. Yaani wewe elimu huna ya dini, haujui hata kusali, alafu walimu wanawachukia. Hebu wewe jiulize utaenda wapi? Mswalieni mtume. Allah.
Usaid ibn Hudhair ni sahaba mtukufu
Allahumma salli ala Muhammad.
katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa chake ni kirefu, lakini alitokewa na tukio usiku wakati anaisoma Qur'ani, usiku ule ule ukamlazimu aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukio la farasi aliyemfunga kama vile yule kondoo alivyofungwa pale. Kwa kila Qur'ani kisomwa na kwenda kulia kushoto, hivyo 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 hivyo, na akawa ana hofu na mwanaye anaitwa Yahya, na mbingu zimetanda taa ambazo sio za kawaida. Ikabidi amwende Mtume usiku, akamuuliza hali ile. Mtume akamwambia, zile mbingu unazoona zile, namna zilivyokuwa na taa za namna ya ajabu kabisa, asema ile ni sakina na wale ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Na hilo suala la farasi pia kamtafsiria kwamba ni malaika hao, ni athari ya wale malaika. Nilikuwa namtazama yule,
Dhahir.
kama nitaliona lile tukio la Usaid bin Hudhair, wallahi nimeliona wakati anakwenda kulia kushoto hivi hivi yule kondoo. Wakati Qur'ani ikisomwa kwa ahkami zake na njia zake. Mungu awabariki sana. Lakini Mtume akamwambia isome Qur'ani mbele yangu, akasoma sana. Katika nukta hii nataka niwashukuru wasomaji Qur'ani kwamba mlifanya hadhara hii ihudhuriwe na malaika wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume alimwambia nazalatil malaikatu min sautika, wameshuka malaika kutokana na sauti yako.
Allah.
Kwa inaposomwa Qur'ani, moja ya mambo yanayopatikana ni as-sakina, utulivu. Qur'ani ni sababu ya amani, majumba kutulia, miji kutulia, hata nchi kupata utulivu wake. Ufahamu kwamba ni kwa sababu wapo wanaisoma Qur'ani. Na lau Qur'ani hili linaloendelea la watoto kucheleweshwa kutoka mashuleni, halafu Qur'ani isisomwe kwa nyakati na kupigwa vita vituo vinavyosomesha Qur'ani, yakifanikiwa hayo watoto ikawa hawakusoma kabisa Qur'ani, ni dalili nchi haitokalika na maeneo mengi hayatokalika, kwa sababu Qur'ani ndio sababu ya rehma na ndio sababu ya shifa. Wanunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun, lakini angalia alivyo qaidi hapo, lilmu'minin. Ikiwa shifaa'un wa rahma inashuka pamoja na Qur'ani, imo ndani ya Qur'an. Wanunazzilu min alquran, tuteremsha kutokana na Qur'ani ma huwa shifaun, kile ambacho ni pozo iliyokuwa kubwa, ponyo iliyokuwa tukufu. Ifanye hiyo nakra ni nakra tena nauia, naona itakuwa nzuri zaidi. Nauiyatu min anwa'i almukhassas, kwamba ni ponyo maalumu, lakini pia ifanye hata ya nakra, haina ubaya, hata kama hakuna siyaki ya sharti na siyaki ya nini, mimi naona tuache, isipokuwa tu Qur'ani ni shifaun. Ina maana basi kumbe ili watu wapone maradhi yao, Qur'ani inasomwa sana. Hivi Qur'ani iliposomwa hii ni dhahiri kwamba inasaidia huko watu kupona maradhi yao. Daktari akitibu matibabu yawezekanike, ni Qur'ani ikisomwa, ni amani hiyo bwana. Kwa sababu amani, kuna psychological peace na kuna physiological peace na kuna spiritual peace.
Sallu ala hadrati nabii.
Allahumma salli
Kuna amani ya kisaikolojia, ili akili zetu zikae vizuri sana, lazima dhikri hii itumike sana. Watu sasa hivi hawana amani waliokuwa wengi, kwa sababu Qur'ani haisomwi sana. Qur'ani inasagasaga stress, msongo wa mawazo, inaleta utulivu wa akili, unaleta utulivu wa moyo, na ni khairu dhikrillah anavyosema Mtume, wasiwasi wa maisha, kwa sababu hawaamini kadari. Sasa ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, moja na tija inayopatikana kama utakadiria mikadimati huko watu wa mantiki, utaona kwamba moja na tija yake ni kwamba ili watu waamini kadari kisawasawa, Qur'ani na dhikri vipewe kipaumbele mno. Ndio ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Hapo hapo kuna imanu bil qadar katika hiyo aya, kwa sababu anayeamini qadari ya Allah huwa anakuwa hana hofu wala huzuniki. Kubwa kwake ni dogo na dogo kwake ni dogo. Kama vile Hamza alipokufa maiti yake historia inatuonyesha kwamba katika maiti ambayo ilifanywa vibaya sana na makafiri ni maiti ya Hamza. Lakini Hamza alikuwa na dada yake ambaye ni rafiki mno wa karibu. Unajua kifamilia yaweza katokea kuna mtu ambaye muelewana kuliko mtu mwingine yote. Alikuwa ni Safia binti Abdul Muttalib. Walikuwa wanaelewana sana na Hamza Na mpaka yafikia mahala kama Hamza hajamuona Safia moyo wake hautulizani, lakini si mpenzi wake, dada yake mpendwa, dada yake mpendwa, na huyu kaka yake mpendwa, na huyu asipomuona sasa kafa yule. Mtume alifanya jitihada kubwa katika vita ile ya Uhud ambayo Safia ni mmoja katika wale wahudumu wanawake katika historia inajulikana wanawake wanahudumia nini kwa jihadi. Ni mmoja katika wanawake waliokuwepo katika vita ile. Alifanya jitihada ya kuzuia kwamba Safia asiende kule alipokufa wapi? Alipokufa Hamza. Kwa nini? Anaogopa kitu kinachoitwa post traumatic disorder syndrome. Hiyo tutafsiri. Post traumatic disorder syndrome ni hali ambayo inaweza ikakukuta pale unapoona tukio kubwa kama vile lilivyomtokea Said bin Amir al-Jumahi alipomuona Khubaib bin Adi anauawa, ilimwathiri katika maisha yake yote, ikawa mpaka anapata maradhi ya kuanguka. Ile inaitwa post traumatic disorder syndrome. Mtume aliogopea hiyo, kwamba kwa mapenzi aliyokuwa naye kwa dada yake, akiona hali ile itamwathiri. Sasa akapandisha pressure, sukari, kila kitu, akazuia. Lakini alifika. Alipofika, kwa sababu yeye ana hii dhikrullah, mtu wa Qur'an, mtu wa kumtaja Mungu, al-imanu bil qadar iko vizuri. Alipoona ile maiti aliambia inna dhalika fillah laqad raditu biqada'illah wallahi la asbiranna wala ahtasibanna insha Allah. Unajua kwa nini imetumika isharatu lilba'id, inna dhalika, na maiti iko hapa, akimwambia Hamza inna dhalika fillah, hakika hili, isharatul ba'id ni liifadati uluwi martabi mauti Hamza, ni kufahamisha ile cheo cha kile kifo cha Hamza kufa shahidi. Akamwambia inna dhalika fillah, hakumwambia inna hadha, akikusudia hakika hili lilokupata ni kwa ajili ya Mungu. Laqad raditu biqada'illah, na apa hakika nimeridhia qadhaa ya Mwenyezi Mungu. Kisha mwambiaje? Wallahi la asbiranna, na mwapa Mungu nitakuwa mwenye subira, wala ahtasibanna insha Allah. Hii ni psychological peace. Sheikh Abdul Aziz, psychological peace ni amani ya kisaikolojia, lakini inayotokana na kuwa mwingi wa dhikri. Hawa wanaosoma Qur'an kwa dhati kabisa ya moyo wa Qur'an na namna alivyokuwa akisoma, namna na mambo alivyokuwa anatoka, unajua kabisa hawa ndio. Hii inakusaidia wewe hata ukikutana tukio kubwa hata kama hili la Hamza, wewe unaweza kulipokea, kwa sababu Qur'ani ina moja ya sifa zake kubwa ni kuimarisha qadari, imanu bil qadar. Mabwana ndio ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Na nyoyo zikitulizana, basi mwili mzima utatulia. Inna fil jasad mudgha, ndani ya kiwiliwili kuna kipande hiki cha mnofu, kuna kijimnofu. Idha salahati salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Twende kwa ajili ya Sheikh Shaaban, najua ndiyo mashrabi yake. Ajnasul a'mali bitanawu'i waridatil ahwali. Sasa huo ni moyo.
Viungo hivi viwili vikae sawa, Qur'ani iutulize moyo. Hata ukiona kwamba mtu anaiba, anafanya vurugu za wizi, ujambazi na nini, moyo haujatulia. Ukiona mtu ana tamaa kubwa sana, moyo haujatulia. Moja ya kitu ambacho chatuliza sana moyo, Qur'an na dhikrullah. Alaina bidhikrillah. Tulazimianeni na kumtaja sana Mungu. Tulazimianeni kama huku Kondoa watu wanavyofanya, kuhakikisha kwamba Qur'ani inahuishwa. Najua mnavyohuisha Qur'ani na Mungu atawahuisha. Atawahuisha. Kwa zimekuwa nyingi sampuli za matendo ya waja. Tanawat ajnasul a'mal bitanawu'i waridati al-ahwal. Kwa kuwa nyingi nini? Aina mbalimbali za waridati na ahwali. Wengine wametafsiri waridati ni kitu kingine na ahwali ni kitu kingine, lakini wengine wakasema ni kitu hicho hicho kimoja. Lakini ni kwamba waridati na ahwali anakusudia khawatiru dhulmania na khawatiru nurania. Kuna vitu ambavyo viingia ndani ya moyo, hizo zinaitwa khawatir. Sasa zile zinapoingia ndani ya moyo khawatir, unaweza kuita ni hali ahwali. Zikikaa ndani ya moyo zikawa na utawala ndani ya moyo, inaitwa makamu. Kishatengeneza makamu, viungo hivi vinakuwa ni mtumwa wa hayo makamu. Kwa mfano uweza ukashangaa mtu kasikia goli. Nimemsikia mimi, namjua mtu ambaye goli lilikuwa limefungwa kwa timu fulani, akaanguka hapo hapo akafa. Ni mtu wangu wa karibu, alikufa hapo hapo.
Naam.
Utashangaa kwa nini huyu kafa hapo hapo? Makamu yaliyokuwemo ndani ya moyo wake ni ile timu ya mpira,
Dhahir.
Ndio ambayo yamfanya yuko tayari kwenda popote na kutembea kilomita nyingi kwa ajili ya kushangilia timu yake ya mpira.
Allahumma salli ala Muhammad.
Lakini kuna watu kama kina Sheikh Shaban na wengineo, ni kwamba akisikia kwamba kuna jambo la kidini kijiji fulani huko, utamkuta pamoja na hali yake kwamba ni mgonjwa.
Naam. Allah.
Usidhani ni hivi hivi tu, yategemea ndani ya moyo kuna makamu ya aina gani.
Dhahir.
Je, kuna makamu dhulmani au makamu nuri? Almaqamu dhulmani au almaqamu nuri, yategemea. Wakati mwingine mtu anaweza kawa ndani ya swala, make unaweza ukajipima mwenyewe, swala ni kitu kikubwa. Mwingine akatulizana mpaka asisikie sauti ya kitu chochote nje, yategemea na makamu yake bwana. Hao bila shaka ni mukarrabuna hao, sio? Ni salihun, ni al-abrar, ndio makamu wamefikia, moyo umefikia mahala kuwapeleka huko. Lakini mwingine makamu yake ni ahlul bidaya, ndio watu wa mwanzo. Huyo huyo yuko ndani ya swala akasikia goli, swala yake ishaharibika, ile kasi atakayoenda nayo ili amalize. Au kama kuna imamu ame bahati, sio niseme bahati nzuri au mbaya, itakuwa mbaya kwake kama atakuwa imamu yule anasoma surati al-Baqara, huyo imamu huyu bwana hatoswali tena hapo. Lakini yategemea makamu. Kwa hiyo ndugu, ili amani ipatikane, Qur'ani yawe ndio makamu yanayoishi ndani ya nyoyo zetu. Amani itapatikana, amani hii itapatikana. La mwisho, itakaaje Qur'ani? Kwani sosi yake ni nini? Sababu hawa waliosoma Qur'ani, niwaambie ni jambo si tu jambo la kutamani na mimi na wewe tukaenda pale tukaanza kusoma. Haya ni matokeo. Ndio kwa la takhtaranna bimanafi'i rijal walakin aktaranna biwasailil manafi'i. Usidanganyike wewe na manufaa ya watu, usiangalie huyu kafanikiwa na mimi nataka nifanikiwe.
Ana gari na mimi niwe na gari. Wewe hadaika sana na means njia alizotumia. Tafuta kapata njia, kapita njia ipi mpaka na mimi nikafika. Bila shaka ni hivi vituo kama Almadrasatu Usisa ala Taqwa, Madrasatu Rashad na madarasa nyingine zote, kazi ambayo inafanywa na wazee wetu, hiyo ndio ambayo imezalisha Asakina. Kwa hiyo wito ni kwamba wazazi, japo ninafahamu huku ni sawasawa na kumfundisha nani, la yufta wa malikum fil Madina, kuambia huku wazazi wapelekeni sana watoto madrasa. Mimi nadhani huku sio mahala pake, jua kila maneno na mahala pake, ndivyo sivyo? Kwa sababu ni madrasa gani utamkosa Mrangi hapa Tanzania? Wewe niambie wapi? Hakuna. Lakini kuna madrasa ambayo unaweza ukakosa makabila yote, lakini hakuna madrasa utakayemkosa mtu anayetoka huku. Ni kuonyesha wazazi huu mwamko wanao mkubwa sana, lakini msitosheke na huo mwamko. Na hii inatokana na himma kwenye iqadhul himma. Alhimmatu ni quwwatu, alquwwatu ba'ithatun ila sayr, ile nguvu inayomfanya mtu aende. Mwisho niwakumbushe kwamba vijana mliofika mkasoma Qur'ani kwa kiasi hicho, safari ya kiilmu isiishie hapo, isiishie hapo, kwa sababu ma aradati himmatu saliki antakifa inda ma kushifa laha illa wanadatuhu hawatiful haqiqa alladhi tatlubu amamaka. Anasema Ibn Athaillah katika Al-Hikam, haitaki himma wewe kusimama kwa lile ambalo umefunuliwa nalo. Nyinyi mmefunuliwa kusoma Qur'ani kwa fasaha, kwamba haitaki himma uishie hapo hapo, illa wanadatuhu hawatiful haqiqa, isipokuwa sauti za hakika zitakuwa zinakunadia. Alladhi tatlub amamaka, lile ambalo unalitafuta bado liko mbele yako. Kwa nyinyi watu wa Qur'an, na kila mmoja wote sisi, kila makamu uliofikia, ima ni ya kiibada, ima ni ya kiilmu, kauli mbiu ondoka na hii alladhi tatlubu amamaka, alladhi tatlubu bado li mbele yako. Niliona nitekeleze hili ishara ya Sheikh kwamba tuzungumzie amani, lakini mimi nimeona nizungumzie hicho chanzo cha amani, sababu Qur'ani kwa hakika ni sababu ya kuonana wewe na Mungu hapa hapa duniani. Kuna mtu mmoja mimi mpaka leo namshangaa, alikuwa yule king, sasa hivi ni King Charles wa huku Uingereza. Kuna moja makala yake nilisoma, nilishangaa wakati akiwa prince, asema every day I see the Lord. I know it might surprise you, it may surprise you, how do I see the Lord? But I'm saying that is every day I'm seeing the Lord. But on the shelves of my books. Naona, namuona Mungu kwenye shelfu zile za vitabu vyangu, kwenye yale makabati ya vitabu vyangu, mimi ndipo ninapomuona Mungu. Asema on the shelves of my book there's the whole book of the Quran. Kwenye yale mashelfu ya vitabu vyangu kuna kitabu kitukufu sana ambacho ni Quran. Every verse I recite, I see the Lord. I see the Lord rises up. Sema kila aya mimi ninaisoma pale naona Mungu anatokeza juu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mzungu huyo. Sasa kila aya ninaisoma namuona Mungu anatokeza juu. Sasa anashauri kwamba recite the Quran by your heart, The Lord will see rise up when you see, when you recite. Don't recite the Quran by using your eyes and tongues. Asema soma Quran kwa kutumia moyo wako, utamuona Mungu ananyanyuka kwenye zile aya, unamuona. Usisome Quran kwa kutumia macho na ulimi, hutomuona Mungu. Maneno mazuri, lakini bwana mshangaa ana maana gani? Maana kauli za mukarabina hizi. Yeye katika mukarabin. Lakini kazungumza maneno mazuri kwamba tuisome Qur'an kwa kutumia moyo. Moyo. Walimu watakuambia kwamba usome vipi kwa kutumia, usome vipi kwa moyo. Kwa moyo waitoa sauti, lakini unaisoma kwa moyo. Basi katika kila aya utamuona Mungu. Usisome Qur'an kwa kutumia ulimi na macho, hutomuona Mungu. Mwenyezi Mungu atuafikishe. Niombe radhi, najua tabia maneno, sisi tuongeaji ongeaji sana. Niombe radhi kwa kurefusha sana maneno, na kwa kweli haijawahi kutokea mimi Sheikh Shabani akawepo alafu nisimsikilize.
Allahumma salli. Salieni Mtume. Allahumma salli ala Muhammad.
Sikumbuke ni lini, kwa sababu moja ya ladha ya moyo wangu ni kusikiliza ulumi anazozitoa, na sio elimu tu. Sitohoji kwa nini lale mchana, sema nimepokea. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaomba dua. Jamani, pokeleeni dua. Hii dua ya huyu mtu haijapatikana tena. Kwa hiyo yeye hawezi kusema aanze kuomba dua. Sisi tuombe dua, tuombewe.
Amin.
Mimi sio kuona mtu msumbufu kama Sheikh Lutu. Unajua huyu bwana ana tabia moja, huwa yeye anakabia juu. Watu wa mpira mnajua. Anakabia juu. Yaani alihakikisha kwamba hapa lazima mimi nitafika. Huu mwaka kwa sasa unafika mwaka wa 5 sasa ndo nafika. Lakini yeye akinisikia niko kwenye busati lile la mtoro, huwa mara nyingi anatafuta engo ambayo lazima nitamuona. Anasikiliza lakini anahakikisha kwamba nitamuona. Akimaliza tunaambia bwana kule Baura vipi? Kwa hiyo Mungu awape watu wote tuwe na hima kama Sheikh Lut. Mungu akubariki sana Alhaji. Hima yako. Hafidh Muqit Hasib Rabbi Jalil Rahman Rahim sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Niombe radhi kwamba nilishaomba ruhusa kwa